Kufuatia tukio lililoripotiwa la jeshi la polisi mkoani Arusha kumkamata makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu Antipas pamoja na walinzi wake huko wilayani Karatu mkoani Arusha, pamoja na wengine ambao ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama Susan Kiwanga, pamoja na katibu Baraza la Wanawake Chadema Taifa Catherine Ruge na mwenzake Twaha Mwaipaya. Baada ya kutiwa nguvuni watu hawa, taarifa zilizotufikia ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameandika kwenye ukurasa wake na kutoa tamko ambalo linasomeka kama ifuatavyo kwenye mtandao wake wa Twitter. Ameandika, tunalaani ukamataji, unyanyasaji, usumbufu unaofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola kwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Lissu, viongozi wengine waandamizi wa ngazi mbalimbali, wanachama na wapenzi wetu huko mkoani Arusha. Kwa uzito huo huo, tunalaani uzuiaji wa mikutano yetu na shughuli halali za kisiasa huko Ngorongoro, Loliondo na Karatu. Tuna hofu kubwa ya usalama wa watu wetu na ni dhahiri sasa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inarejesha utawala wa mabavu usiothamini haki, uhuru na demokrasia. Tunafuatilia kwa karibu na tunadai kuachiliwa haraka na bila masharti kwa watu wetu wote. Hili ni tamko ambalo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameamua kutoa tamko hili mara baada ya watu wake ambao ni pamoja na makamu wake pamoja na wajumbe wengine wa chama hicho kukamatwa na kutiwa nguvuni na jeshi la polisi. Ikumbukwe ni muda mchache umepita tangia mikutano ya hadhara, mikutano ya kisiasa kuruhusiwa kufanyika, na hii aliruhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Lakini hivi sasa inaonekana tena kuanza kuwekwa kizuizi cha hawa wapinzani ama hawa wanasiasa kufanya mikutano yao ya kisiasa. Na hii imekuja mara baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuzuiliwa kufanya mkutano wake katika wilaya ya Ngorongoro pamoja na Loliondo. Na hapa mwishoni Mheshimiwa Freeman Mbowe katika tamko lake amemaliza kwa kusema ni dhahiri sasa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inarejesha utawala wa mabavu usiothamini haki, uhuru na demokrasia. Hii ni kauli ambayo utakumbuka kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye anasifika kwa demokrasia, ni rais ambaye anasifika kwa kutenda haki, ni rais ambaye haruhusu watu wake wanyanyasike. Tutaendelea kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hili sakata na kuhusiana na hili tamko ambalo Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameweza kulitoa. Mimi ni Baraka Friday Silungwe wa Wananchi TV.